Karibu sana katika eneo letu la mradi. Leo ni mara ya pili kama ulivyokuwa umetuambia last time kwamba maji yatoke inapofika mwezi Juni. Maelekezo uliyokuwa umetupa tumeyafanyia kazi kwa kina na hivi sasa tumefikia hatua ya wananchi wameanza kupata huduma ya maji. Kazi kubwa imefanyika, mabomba yote yametandikwa na hivi leo hii tunavyoongea maji yameshafika tenki la Kiverenge, na baada ya hapo leo hii tutafungulia kuyapeleka kwenye tenki la Vudoi na kuelekea tenki la Same. Eneo hili ndiyo tunaita eneo la kituo cha kutibu maji, na maji yetu yanaingilia pale, na kama ulivyowasha pump kule saizi hizo kilomita 2.5 kama unavyosikia maji yanaingia, na kama unavyoona rangi ya maji haya katika hii hatua ya kwanza ya dosing, unayaona yalivyo na vumbi. Yakishakuwa mixed hapa ndio yanaingia kwenye hiyo unit ya pili, ambako sasa lile vumbi lina accumulate, linapata uzito, yana settle down. Kwa hiyo zile pale ni sedimentation tank. Alafu baada ya clear tank kule mbele ndo tunakutana na pump house sasa kwa ajili ya kuyavuta kutoka kwenye clear tank kuyapeleka ile booster station Kisangara. Kwa hiyo hapa tumeweka hii power station kwa ajili ya kucombine. Umeona hiyo main line ndio ile ambayo nilikuwa nasema inatoka Hale. Kwa hiyo hapa unachanganywa umeme, either tunaweza kutumia huo wa Hale au wa Nyumba ya Mungu.
Naomba tumpigie makofi anaporuhusiwa kuingia na mama akaitoa kuashiria kwamba maji kweli yamefika.
Ni marufuku kwa mtendaji ama mtumishi wa Wizara ya Maji kumbambikizia mwananchi wa Same Mwanga bili ya maji. Ametumia maji ya 3,000 alipe 3,000. Ametumia maji ya 5,000 alipe 5,000. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa hivi Wizara ya Maji tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunakwenda kutumia mita za maji kama za luku ya umeme. Kwa hiyo unalipa maji yako 5,000 yameisha, unaingiza tena.
Nilishawahi kuambieni, ukiwa kiongozi, ukiwa mtumishi wa wananchi hawa, hutakiwi kulala. Nchi ambayo bado inaendelea kama ya kwetu, wananchi hawa wanachota maji ya visima mpaka lini? Alafu sisi tunapiga usingizi, haiwezekani. Kwa hiyo mmefanya jambo jema, ninawapongeza kwa dhati ya moyo wangu. Na ndugu zangu wa Mwanga, Same, lakini pia Korogwe, niwahakikishie Mheshimiwa Rais atakuja kuuzindua mradi yeye mwenyewe. Mimi nimekuja kujiridhisha tu kwamba kweli Juni hii maji yanatoka hayatoki, na nimeona mambo mazuri kabisa. Nataka kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, timu nzima ya Wizara ya Maji, lakini niwaunganishe na TANESCO. Sasa nilipokuja pale siku ile, changamoto nyingine kubwa ilikuwa ni umeme. Tunayasukumaje haya maji yaende mpaka huko? Umeme wa hapa Nyumba ya Mungu pekee hautoshi. Kwa TANESCO na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, napeleka pongezi za dhati kabisa. Hongereni kwa kazi nzuri.